Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuposti hapa picha ya Amina Rikesh katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza, amewaka, kila kitu kiko on point, kila kitu kiko mahala pake. Alafu hapa Juma Lokole tu akaja akasema mwaga makopa kama unampenda Amina Rikesh aliyekuwa mwanamke wa ALIKIBA, kwa sababu sasa hivi ni mambo ni tafla, ni mara Amina Rikesh anaomba taraka na vitu kama hivyo. Huyo akaja akasema tuambie kwanza kafanya nini, maana Juma Lokole hupostigi wake za adui zako bure. Yeye akaja akasema kaona kitu pangani. Yeye akaja akasema kuna nini tena jamani, kwa sababu kwamba birthday yake leo, kwa sababu kwamba kumbe ila lazima kuna kitu Juma Lokole hawezi kumposti hivi hivi. Yakaja akasema shobo zisizidi sana utadharaulika Juma Lokole. Yakaja akasema umenena haswa, watu walio lala kitanda kimoja sio wa kuongelewa kabisa. Kwa sababu kwamba should be anasemaje huyo? Okay. Yakaja akasema kwamba shoga linafiki kweli hili. Yakaja akasema pia kwamba na kama haumpendi unafanyaje? Kwa sababu Juma Lokole amesema mwaga makopa kama unampenda, kama umpendi unafanyaje? Yakaja akasema pia kwamba ni nani huyu kwani? Yakaja akasema huyu ni mke wa ALIKIBA. Kwa sababu kwamba hujapata umbea ukaamua kumposti dada wa watu, pumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba love you Amina Rikesh, happy birthday mama. Anasema kwamba huo unatujibu ili tuwe tunavimba. Leo ni siku ya kuzaliwa ya huyu mwanamke. Hebu acha niangalie. No, of course leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Haya. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwani kumuoa huyu jamani bei gani? Huyu akaja akasema mambo yako na wewe sometimes. Kwa sababu kwamba leo imekuwaje Juma? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ufiwa umekufika, kwamba ukiwa umekufa ma ex arudiwi. Ana maana gani huyu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu dada jamani nampenda, alafu ni mzuri kweli kweli. Yakaja akasema umeanza shobo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba ila Juma bwana kazi yake ni ngumu sana. Hana baya akifa ozi. Yakasema kwamba washaanza shobo zao, wameona hakuna mwenye habari nao, basi wanaona bora tuje huku. Anasema kaa mbali hatukutaki. Yakaja akasema hapa King amechagua ise. Kwa sababu kwamba Amina ni wetu. Yakaja akasema kwamba happy birthday Mrs. Kiba. Yakaja akasema Amina Rikesh, Amina mke wa ALIKIBA. Yakaja akasema beautiful blessings. Kwa sababu kwamba acha shobo, huyu atakage ujinga Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anasema kwamba we na Amina wapi na wapi tena. Kwa sababu kwamba dakika 60 comment 60 mimi ndo nimekuja kuharibu. Yakaja akasema kwamba kwani huyu na Kiba vipi? Kwa sababu kwamba binti mzuri sana huyu, lakini wanaume sijui anatakaga nini. Ni kama tu ambavyo pia wanamwambiaga Diamond Platnumz kwamba alimwacha Zari Boss Lady, wanaume wanatakaga nini? Alimwacha Tanasha Donna Oketch, wanaume wanatakaga nini? Alimwacha mwanadada Wema Sepetu, wanaume wanatakaga nini? Kwa maana yake yes. Yakaja akasema kwamba binti mzuri huyu. Okay, yakaja akasema ila wewe Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba nampenda kweli kweli, nampenda Fadhila. Huyu akaja akasema kwamba acha shobo wewe Juma. Yakaja akasema pia kwamba toka nianze kumfuatilia Juma sijawahi ona kamposti demu wake. Kwamba bwana Juma Lokole hajawahi hata siku moja kumposti demu wake. Alitokea yule binti ambaye alikuwa na majini majini yule. Bwana majini sijui yule. Akasemaga bwana anampenda kweli kweli Juma Lokole. Yakaja akasema wabongo bwana, eti Amina ni mzuri sana. Sasa mbona wa kawaida tu mna sumbuliwa na ushamba nyie. Naona bwana. So hapa anasema Amina hata sio mzuri, ni demu wa kawaida tu. Sema wabongo ndo hivyo, ushamba ni mwingi. Wabongo ndo hivyo, ushamba ni mwingi. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba so cute jamani, kwa sababu kwamba sio bure, kuna kitu Akaja akasema kafanyaje jamani? Yakaja akasema Kiba anajua kuchagua, mashallah. Kwa sababu kwamba Amina vikoba au nani? Kwa sababu kwamba demu anajielewa sana huyu, alafu msomi. Yakaja kwamba huyu Amina mtu waisee. Kwa sababu kwamba shoga yetu we mbea. Kwa sababu kwamba alafu jamani, wanawe watamwaga nini au wazazi wake. Kwa sababu kwamba sasa hapa Juma Lokole kakosea nini? Kwani atakiwe kumpenda mzazi mwenzie na ALIKIBA? Mbona mdogo wake ALIKIBA, Abdukiba, wako poa tu. Wako poa naye tu. Anasema kwamba pia ni rafiki mzuri wa mdogo wake Diamond Platnumz Santos. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba happy birthday Amina Rikesh. Mwingine pia akaja akasema wewe ulivyombea sasa Juma wewe kusutwa ni dakika 0. Kwa sababu kwamba nimekuja hapa nione kama amekujibu. Hii akaja sasa kwamba Juma Lokole toka hapa, kwa sababu kwamba hata hajakushoboka, hata hajashoboka wala hajakujibu Juma Lokole, na mimi nataka nione kama atakujibu. Anelisa akaja akasema wow my baby tag the photographer. Huyu akaja akasema kabisa mashallah, kwa sababu kwamba King's wife. Huyu akaja akasema walishaachana wewe kaka, hajatoa taraka bado ni mke wetu bwana. Kwa sababu kwamba Kiba haja sign divorce paper, kwa sababu kwamba bado, kwa sababu kwamba kabisa. Huyu akaja akasema kaka na akili kubwa. Huyu akaja akasema kwamba kidini yetu alisha, kwamba kidini yetu alisha na miezi mitatu ishapita, hawaingiliani kama mke na mume, basi hapo imeisha hivyo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba we never know. Huyu akaja akasema bado kwamba bado wapi zile heka heka zote za kuzururishwa vipi? Kwamba zile heka heka zote za kudharaulishwa vipi? Yakaja akasema ulikuwepo kipindi unadharaulishwa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.